Serikali inapania kuanzisha kituo cha uchunguzi wa dunia katika kituo cha anga cha Malindi kwa ushirikiano na shirika la anga la Italia. Akizungumza wakati wa makala ya pili ya kongamano la maonyesho ya anga za juu, waziri wa ulinzi Aden Duale alitoa wito wa kuwepo kwa ubia baina ya mataifa ya bara Afrika kwa ujenzi wa setilaiti za uchunguzi wa dunia ili kufanikisha ufuatiliaji wa masuala ya mazingira barani Afrika. Makala ya pili ya kongamano la maonyesho ya anga ya juu iliyoratibiwa kuendelea kwa kipindi cha siku 3 chini ya kauli mbiu teknolojia za anga kwa manufaa ya jamii lilianza leo, huku serikali ikidhihirisha nia yake ya kuwekeza rasilimali muhimu ili kufaidika kutokana na sekta ya angani.
And we are committing to invest all the necessary resources in order to recoup on the returns on investment, which include economic, technological, social and geopolitical benefits.
We will continue to gain from the Taifa One. We are really, really looking to enhanced data, information, and an opportunity to unlock a multitude of opportunities.
Serikali inaazimia kujenga kituo cha uchunguzi wa dunia kwenye kituo cha anga cha Malindi kwa ushirikiano na shirika la anga la Italia ambalo litaanzisha kituo cha mafunzo cha kimataifa kwa ajili ya kutoa elimu ya angani pamoja na kituo cha setilaiti kinachonuiwa kutoa mafunzo kwa wahandisi kuhusu mifumo ya anga.
Because exchange of data and information, exchange of skills and experience is a basic thing for this kind of science.
Plus the construction of a new laboratory for realization of CubeSat.
Serikali ya Jamhuri ya Italia imetoa nafasi 15 zilizodhaminiwa za kusomea shahada ya uzamifu kuhusu uchunguzi wa dunia kwa Wakenya, huku watakaoteuliwa kwa mpango huo wakianza mafunzo mwezi Septemba mwaka huu.
This is a direct impact on in Kenya, not only from capacity building from bottom to up.
It is actually hard, and yes, it is truly rocket science. Through the expo and conference, we hope to simplify the subject and demonstrate its utility and the benefits we can derive from investing in and leveraging on space capabilities.
Wito umetolewa ili kuwashirikisha wanawake zaidi katika sekta ya angani. Fauka ya hayo, Kenya inashirikiana na Misri, Ghana, Nigeria, Sudan na Uganda katika ujenzi wa setilaiti ya ufuatiliaji wa masuala ya mazingira barani. Sarafina Robi, Darubini.